Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu, washukuru Allah subhanahu wa ta'ala, himidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu anastahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Naam. Maudhui ambayo tunataka kuizungumzia ni kuhusu adhana mbili za Ijumaa. Tunafahamu ya kuwa zinatolewa adhana mbili, kuna ile ambayo inatolewa kabla na kuna ile nyingine adhana ya pili ambayo inatolewa pindi imamu anapofanya nini, anapofika pale kwenye mimbar, pindi ambapo anakaa pale kwenye mimbar. Naam, kuhusu hizi adhana mbili ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ile adhana ya kwanza ni bid'a kwa sababu aliileta sahaba wa Mtume Uthman ibn Affan. Lakini acha tuweze kuliweka hilo vyema na kuliweka sawa sawa na misingi ya kisheria. Naam. Sasa tutambue ya kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye swala ya Ijumaa ilikuwa inatolewa adhana moja wakati wa Mtume na wakati na zama za Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, pamoja pia vile vile na zama za Umar ibn al-Khattab ilikuwa inatolewa adhana moja pindi ambapo imamu anapokaa pale kwenye mimbar, imamu anafika anatoa salamu, anakaa pale, adhana inatolewa, ilikuwa ni ile ile moja tu. Lakini zilipofika zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, pindi ambapo mji ulipanuka, Waislamu walikuwa ni wengi, watu wakaongezeka, ndipo Uthman ibn Affan akaona ya kwamba aweze kuongeza adhana nyingine moja. Ile adhana inakuwa inakwenda kutolewa sehemu ambazo watu wapo, ili wajiandae, wajue kwamba muda wa Ijumaa unakaribia. Sawa, ndio maana imekuja katika riwaya ya Imamu al-Bukhari nambari 912 kutoka kwa As-Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba kana nidau yawma aljum'ati awwaluhu idha jalasa al-imamu ala al-minbar, ya kwamba wito siku ya Ijumaa, adhana siku ya Ijumaa ilikuwa ya kwanza ni pindi ambapo imamu anapokaa kwenye mimbar, ndiyo ilikuwa adhana ya kwanza. Ndivyo anasema As-Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhuma, anasema ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa Abi Bakr, pamoja na Abu Bakr, wa Umara, pamoja na Umar radhiyallahu anhuma. Anasema hizo au zama zao zote adhana ilikuwa inatolewa ya kwanza ni ile ambayo pindi imamu anapokaa kwenye mimbar. Sawa. Anaendelea akisema ya kwamba falamma kana Uthman radhiyallahu anhu, pindi sasa alipokuwa Uthmani ndiye kiongozi, pindi utawala wa Uthman ibn Affan, Allah amridhie, kathura nnasu, watu walikuwa wengi, watu waliongezeka, walikuwa wengi. Zada nidaa thalitha ala zawra, Uthman ibn Affan akaongeza wito wa tatu, akaongeza adhana ya tatu. Ndugu zangu, sasa tuelewane hapa, adhana ya tatu kivipi? Sasa ni vyema mtu aweze kuelewa haya maneno ya As-Saibu ibn Yazid. Amesema ya kwamba adhana ya kwanza, adhana ya Ijumaa ya kwanza ilikuwaga pindi ambapo imamu anakaa kwenye mimbar. As-Saibu hapa anatuashiria ya kwamba zama za Mtume na Abu Bakr na Umar adhana zilikuwa mbili. Hiyo adhana ya pili sasa aliyoikusudia ni ipi? Kwa sababu alisema adhana ya kwanza ni pindi ambapo imamu anakaa kwenye mimbar. Je, kuna adhana inakuja baada ya hapo? Kwa nini alisema ya kwanza ni wakati huo? Kwa sababu iqama nayo pia katika matamshi ya kisheria, iqama nayo pia inaitwa adhana, iqama. Sawa. Kwa hiyo ile adhana pindi ambapo imamu amekaa kwenye mimbar ni adhana ya kwanza, na iqama pia Kuna wakati nayo pia wanasema katika matamshi ya kisheria kuwa ni adhana, inakuwa ni ya pili. Ndiyo maana Asaib ibn Yazid akasema ya kwamba zilipofika zama za Uthman ibn Affan akaongeza adhana ya tatu, bi maana unakuwa umechanga ile ya pindi ambapo imamu au khatibu amekaa kwenye mimbar pamoja na iqama na hiyo nyingine ya kabla ya hizo mbili, ndio inafina kuja ya ngapi? Inakuwa ya tatu. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake aliwahi kuzungumza na kusema ya kwamba iqama akaiita kuwa ni adhana. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema baina kulli adhanaini salatun liman shaa, baina ya adhana mbili, baina ya adhana mbili kuna swala kwa yule ambaye anayetaka. Bimaana baina ya adhana na iqama, ndo adhana mbili hizo ambazo Mtume amekusudia kwamba mtu anaweza akaswali akitaka, ataswali swala za sunna, anaswali pindi ambapo baina ya adhana na iqama. Lakini Mtume akusema baina al-adhan wal iqama, alisema baina kulli adhanaini, baina ya kila adhana mbili, bimaana adhana na iqama. Aliita iqama kuwa ni nini? Ni adhana. Ndio maana hapa Asaib ibn Yazid anasema ya kwamba Uthmani zama zake aliongeza adhana ya tatu. Lakini kwa sisi kutokana na namna tumeshazoea ndio ile adhana ya pili sasa ya kabla khatibu hajapanda pale kwenye mimbar, ndio ile adhana ambayo tunasema kuwa ni adhana ya kwanza, kisha adhana ya pili ndio ile ya khatibu pindi ambapo anakuwa ipanda kwenye mimbar, kwa namna tulivyozoea sisi kuzungumza. Sawa. Uthmani bila shaka tunakuja kuona ya kwamba yeye ndiye ambaye aliiweka hii adhana, aliiweka hiyo na maswahaba wakubwa wakubwa vigogo miongoni mwao wale ambao waliobashiriwa pepo wakiwa wako hai, wote walikuwepo, walilihudhuria hilo. Ali ibn Abi Talib alikuwepo na wakalikubali na wakaliridhia, na hakuna waliofanya nini, waliopinga hilo jambo. Sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maelekezo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Mtume anasemaje katika maneno yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuonyesha kwamba jambo hili halina shida? Anasema kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin. Mtume anasema ni juu yenu nyinyi kushikamana na sunna zangu mimi, mshikamane na sunna zangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na sunna za makhalifa wangu waongofu. Sawa. Na Uthmani bila shaka ni katika makhulafa ar-rashidin, katika makhulafa ar-rashidin huyu Uthman ibn Affan. Hasa Mtume anasema ni juu yenu nyinyi kunifuata mimi na kuwafuata makhalifa zangu waongofu. Kwa hiyo sasa Uthman ibn Affan kuiweka hii adhana hii sio kusema ya kwamba tukifuata au tukimfuata katika hilo eti tunakuwa tumeingia katika bid'a, bali ni juu yetu sisi kumfuata Uthman ibn Affan, kwa sababu Mtume ndo ameshatoa amri ya sisi kumfuata yeye na kuwafuata makhalifa wake waongofu. Kwa hiyo kupitia hii kauli ya Mtume Muhammad sallama, na ndio maana pakawa hamna shida katika hiyo adhana ambayo aliongeza Uthman ibn Affan, sawa na ufahamu ambao alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dini na sawa na maslahi ya Waislamu na waumini wote kwa ujumla, akawa ameiweka hiyo adhana. Kwa hiyo na wengi katika ahlul ilmi wakawa wamezungumza hiyo masala na kuonyesha kwamba halina tatizo kwenye ile adhana ambayo aliongeza Uthman ibn Affan, maadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema ya kwamba ni juu yenu nyinyi kushikamana na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Wa Uthman ibn Affan min al-khulafai ar-rashidin, na Uthman ibn Affan ni katika wale makhalifa wa Mtume, makhalifa waongofu. Kwa hiyo hilo halina shida, na wala mtu ambaye anasema kuwa hiyo adhana ni adhana ya bid'a, kiukweli anakuwa hajawa kwenye usahihi, anakuwa hajawa kwenye usahihi kwa sababu yale ambayo tulioletewa na makhalifa wa Mtume Muhammad sallama waongofu, tuna Pashwa kuwafata kwa amri yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu sahihi katika dini yake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.